Kwenye kipindi hiki cha Pastor's Desk, na leo hii tuko kwenye mkahawa wa Sirikwa hapa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Na kwenye kipindi hiki tutakuwa na mchungaji Pastor Nathan Rotich kutoka AIC Nuru maeneo ya Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni Millicent Yego, nasema karibu sana. Karibu sana Pastor.
Asante, asante sana Milly.
Nashukuru sana kwa mwaliko, kwa kuweza kutii mwaliko wetu.
Yes.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, ninashukuru Mungu.
Ndio.
Asante kwa nafasi hii. Ninachukua kama ni nafasi ya maana sana. Siwezi nikaona kama ni nafasi tu, bali ni nafasi ambayo ninashukuru Mungu kwamba amenipea. Sio kawaida. Ninaitii sana, ninaiheshimu sana, ninaienzi hii nafasi.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana. Habari ya watu wa Kitale?
Tuko salama katika Kitale, niko AIC Nuru pale Kitale. Nataka niambie tu mtu yeyote, karibuni kanisa letu. Pia tuko na services tatu ya asubuhi saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 6. Karibuni sana huko Kitale, tunaendelea kuhubiri na kueneza injili ya Yesu.
Nashukuru sana mchungaji. Kwa hiyo tuingie kwenye kipindi chetu, labda tukujue zaidi Pastor Nathan Rotich, maybe kazaliwa wapi, ukasoma shule wapi, na labda katika familia yenu wewe ndiye mchungaji pekee ama kuna wengine?
Naam, mimi ni Pastor Nathan ambaye nilizaliwa Marakwet. Nilizaliwa mahali inaitwa Cheptobot huko Marakwet, mashariki. Na ninashukuru Mungu sana kwamba nilipata wito hata nikiwa mdogo sana, nikiwa mchanga. Watu nickname yangu ama jina ambayo walinipatia ilikuwa ni Pastor. Watu waliniita Pastor tangu nikiwa primary mpaka nikamaliza form 4 2014.
Ulisoma wapi shule ya msingi na
Nilimaliza Cheptobot Primary nikaenda Kapsawar Boys. Nilienda Cheptiret Boys hapa Kesses, alafu nikaenda Kapsawar Boys. Nikamaliza Kapsawar Boys 2014 na nikaingia Kapsabet Bible College, hiyo ni 2015 mpaka nikamaliza 2018. Alafu nikaenda Bomet, kazi ya Mungu huko Bomet, ambaye nilipata experience ya Bomet.
Kabla ya hapo, ndio, kabla ya hapo mchungaji, ukiwa high school labda ulikuwa na wito, labda ukiwa high school, unajua wakati uko high school.
Naam, naam. Sasa unajua maajabu moja ambayo ilifanyika kwangu nilipokuwa Cheptiret, wote ambayo mlikuwa Cheptiret 2011 wanaweza kuwa witnesses. Nilimaliza tu form 1, nikapewa nikiingia tu form 2 nikapewa nikuwe CU chairperson. Sikupewa kukuwa assistant kwanza. Nilimaliza tu nikapewa kuwa CU chairperson kwa form 2. Hiyo ni kitu ya ajabu sababu huwa wanapatia mtu ambaye ni elder form 4. Alafu nikatransfer nikaenda Kapsawar Boys. Nilipoingia tu form 3 Kapsawar Boys, hiyo muula nikapewa nikuwe CU chairperson. Hiyo muula tu, huo muula ya form 3. Na nikaanza kuona kwamba wewe wito ni ukweli sasa. Hiyo jina pastor nikaona sio nickname bali ni jina ya ukweli.
Ndio.
Na nikaanza kutamani sana kwamba nimalize shule niweze nikaingia chuo cha Biblia. Na niposa nikachagua Kapsabet Bible College ambapo nilifanya, na baada ya kumaliza nikaingia Bomet.
Je, ulikuwa na influence ukiwa high school vile sasa tunavyoona kwamba nyimbo zako hata wakati unahubiri kwenye hafla za mazishi na sherehe na mahali popote unapopata nafasi una influence sana na unapata kwamba watu wanakufuata sana ama wanafuata mahubiri yako. Je, ukiwa high school huu uongozi ambao ulipewa, je, ulikuwa na influence?
Sasa nilipokuwa form 1, wiki ya kwanza wakasema tu si mtu atusalimi wa form 1, nani atarepresent nyinyi kusalimiana. Mimi hiyo kitu ya kupeana nafasi kwamba mtu apeane salamu, mimi sijaisikia kama ni mtu mwingine anaambiwa. Mimi huwa nasikia ni mimi ndiye niambiwa.
Ndio.
Na ninaamka tu na nikiwa form 1, si hiyo uoga ni kitu ambaye si haiko, hakuna kwangu. Kama kuna kitu ambaye sina hata kwa mwili yangu kabisa ni hiyo uoga.
Aha.
Nikaweza kuzungumza na nikaanza kupata hiyo upendo kutoka watu. Shule yote walikuwa sasa wanaanza kuniita pastor na nikajulikana sana kwa hiyo shule. Na hapo sasa nikaanza kuona hii kitu hata walimu wakaniheshimu sana, mwalimu mkuu, yani hiyo heshima nikaanza kuona. Alafu hata mambo yakitaka kufanyika kama hata strike. Nakumbuka siku moja strike ilitaka kufanyika, lakini kwa haya maneno matamu ambayo Mungu alinipatia nikaweza kuzungumzia wanafunzi na tukaongea tu vizuri mpaka tukaamua badala ya kufanya strike tukaamua kuandikiana barua iende kwa ofisi.
Aha.
Yani mambo mengi yaliweza kufanyika. Hata mtu anaweza kuwa ana feel kwamba ameweza anataka kuna ndugu yangu alitaka kuacha shule mpaka saizi bado ananishukuru. Kelvin alitaka kuacha shule, lakini vile tuliweza kuongea na yeye, yeye akaamua kubaki na akaendelea kusoma, na hata alikuja kupita Akafaulu hata kwa masomo kushinda grade ambayo nilipata yake ilikuwa juu kushinda yangu, na yeye alitaka kukata tamaa, lakini kupitia haya mambo, maneno ambayo Mungu amenipatia, nikaweza kuongea naye, na hapo nikaanza kuona kwamba kuna hiyo motivation, kuna hiyo nguvu ya kuencourage mtu ambaye iko ndani yangu.
Aha. Ndio.
Naam.
Kuna sijui uli overcome namna gani changamoto ambazo ni za youth kawaida wakati ukiwa chuo cha upili. Kuna mambo mengi tu yanafanyika miongoni mwa wanafunzi wa high school na mambo kama hayo. Je, wakati walianza kukuita pastor, vile vituko vya shule ya upili kawaida, je, hukuwahi shiriki hata katika mambo haya?
Unajua sasa hata tukisema hivyo, unajua mimi ni mchungaji ambaye ni mchungaji wa sasa. Hii generation tuko nayo saa hizi ambayo wanasumbua ni hii generation yangu, si eti mimi siongei kama mchungaji mzee.
Ehe.
Nikisema nikiwa high school ni juzi 2012, 2014, 2015 ni juzi tu. So nikisema mambo ni mambo fresh. I'm still fresh. Na sasa nikaona kwamba hayo mambo niliweza kuovercome. Ndiposa unaona hata kila siku huwa watu wananiita kwa shule, ninaenda kuhubiri shuleni, naenda kuhubiri kwa motivational talks. Sababu watu wananiamini kwamba mimi ninaongea kama rika ya watu.
Ehe.
Ninaongea kama mwenzao.
Ehe.
Ninazungumzia kijana kama ni mwanafunzi, nikienda kama hiyo mambo yao ya oyeya, oyeya, mambo yote mimi ninajua hiyo jinsi wanahitaji.
Ehe. Ehe. Ndio.
Sasa mimi ninatumia ujuzi yangu ambayo niko nayo yenye tunajuana. Sasa ninahubiria kama sisi kwa lugha yetu, lugha ambayo tunaelewana kama vijana wa sasa.
Aha.
Nikienda youth camp, mimi situmii style ya ile style ya zamani ya kuhubiri injili. Mimi natumia ya saa hii yenye sisi wenyewe kama vijana tunaelewana.
Aha.
Lakini nikienda congregation ambayo kuna wazazi nini, mimi najua jinsi ya kufanya pale. Lakini tukiwa na vijana tunatumia ujuzi yetu jinsi tunaelewana wenyewe. Yaani wanasema wanajuana kwa filemba. Sisi tunajuana nao sababu jana yangu ni jana tu na yao. Mtu akiniambia sisi kama vijana, mimi naambia hata mimi ni mmoja wenu.
Mhm.
Ni nini mtaniambia ambaye labda sijapitia?
Mhm.
So nikapitia hiyo challenges na nikaweza.
Right.
Na huwa naambia vijana kama mimi hata kufanya harusi, wengine wanasema pastor, sisi hatutafanya harusi, oh, pesa oh, shida nini.
Mhm. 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 Aha.
Mimi ninaambia kwamba tutaweza.
Ndio.
Kama mimi mwenyewe mwenzenu niliweza, sembuse nyinyi simtaweza.
Mhm. Mhm.
Na hata nakwambia kijana mwenzangu kwamba utaweza. Milima za maisha, chochote cha maisha ujue kwamba kama mwenzako aliweza, hata na wewe utaweza kupitia Kristo ambaye umeweza kumwamini.
Ndio. Mhm.
Yes.
Nashukuru Pastor. Ukiwa high school ulikuwa unatarajia utakuwa pastor ama ulikuwa na another career?
Mimi kabisa nilikuwa ninaomba kabisa ili nilikuwa naona nikasema hata nikienda wapi itabidi nitakuwa mchungaji. Nikaambia Mungu hata uniingize kazi ya jeshi, nitakuwa mchungaji katika jeshi. Nilikuwa nafanya hata jokes ya na fulani na ndugu yangu tu classmate kwa first year. Huyo saizi ni askari yako Somalia, anaitwa Gilbert. Nikamwambia Gilbert Koskei, hata mimi niende wapi, hata jela. Nikaambia nitaenda kuwa mhubiri ndani ya jela. Inamaanisha nini Mili? Inamaanisha mimi nilikuwa nimesema kazi yoyote nitapata, nitakuwa mhubiri kwa hiyo kazi. Inamaanisha mimi nilikuwa mchungaji. Hiyo career yangu ilikuwa uchungaji. Hata ningeingia walimu, ningekuwa mchungaji katika ndani ya walimu. Inamaanisha kwamba mimi nilikuwa nahitaji kuwa mchungaji. Ni venye tu sikuwa nimepata hiyo kuamua kama mtoto wa kawaida, kuamua ya kusema ni hiyo ni hiyo, haikuwa imetoka vizuri, lakini nilikuwa nimesema popote nitakanyaka ni sababu tu ya kueneza injili.
Aha. Mhm.
Yes, Mili.
Kwenu nyumbani, labda mko wangapi na je, wewe ni mchungaji pekee ama kuna ndugu zako na dada zako ambao pia wako kwenye huduma kama wachungaji?
Kwa sasa kutaja nyumbani, ninaweza sema kwamba kuna upako kwetu, kuna upako.
Mm. Aha. Mhm.
Mama yangu kwanza ni mama ambaye anapenda Mungu. Baba yangu vile vile. Lakini sasa ambapo mimi naona ni kwamba ukiona hata kwa kwetu familia yote kwa ujumla, mjomba yangu ambaye anaitwa Bishop David Kipsoi. Bishop David Kipsoi ni mjomba yangu mkubwa, yani yeye ni mkubwa, mama yangu anafuata.
Aha.
Na baada ya mama yangu kuzaliwa, mwingine akazaliwa ambaye anaitwa Reverend Christopher Kipsoi ambaye anafanya Moibeni.
Mhm. Mhm.
So unapata hiyo ni familia ya wachungaji.
Ndio.
Ukikuja kwetu, hiyo ni familia ya mama yangu.
Mhm.
Brother wa mama yangu mkubwa ni Bishop David Kipsoi ambaye anaongoza Marakwet na anajulikana pia kwa jinsi ninahubiri, watu wananiambia, "Hey, na umehubiri mpaka ukafanana na mchungaji mwingine anaitwa Kipsoi." Nikaambia huyo ni mjomba.
Mjomba.
Vile vile watu wananiambia, "Hey, na umehubiri mpaka unafanana na mchungaji mwingine ako Moibeni."
Mm.
Huyo ni mjomba yangu.
Mhm.
Alafu pia kwa nyumbani pahali nilizaliwa sasa kwa baba yangu, Baba mkubwa wetu anaitwa Reverend Samuel Cheserek ambaye amekuwa mkubwa hata ya region ya Marakwet yote kwa ujumla.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yaani hiyo uchungaji. So mimi ninasema kwamba upako tunayo kama familia, lakini licha ya kwamba kusema hiyo iko, lakini mimi nasema kama mimi mwenyewe upako ni ya mtu.
All right.
Mimi nasema kwamba hiyo si ati ni kuinherit, lakini ni ile maadili ya kufunzwa na hiyo talanta pia iko ndani.
Aha. Aha. Mhm.
So kwetu kunao, na pia tuko Wakristo, na pia hiyo injili labda iliweza kukomaa ndani yetu tukiwa wachanga sababu ya role models.
Mhm.
Mimi kwa maisha yangu huwa mili nafikiria hii jambo, huwa nikitaka kufanya kitu, kukata tamaa, ninajikumbusha nikasema, nikipata challenges za maisha, ninataka kukata tamaa leo, nimesumbuliwa na challenges za kanisa, ninasumbuliwa na challenges na mambo upingamizi, kufanyiwa mambo mabaya kama mchungaji, lakini watu wanashangaa mbona huyu Pastor Nathan hakati tamaa.
Mm. Mhm.
Ni sababu ya kitu moja, ni sababu ya role model.
Mm. Ehe.
Mimi ninakumbuka mjomba, kama mjomba wangu huyo bishop, ninakumbuka nikasema hata bishop huyo mjomba yangu alipitia milima kama hii na akashinda.
Huyu ni nani? Mm. Mm.
Haya mjomba wangu vile vile, haya mambo yote yananipatia mtu nikitaka kufanya makosa, ninasema siwezi nikafanya hii kitu.
Mm.
Mbona? Sababu ya heshima ya ule, ya hao wajomba, ya huyu baba yangu Reverend Cheserek, yani ni heshima ya hao watu.
Ehe, ya mtu fulani. Mm. Aha.
Ndipo nasema kwamba ukiwa hata katika familia, wewe kama mzazi, wewe kuwa role model. Itafika wakati ambapo mtu ataweza kukuchukia, anaona mtoto wako kama hataweza, lakini mtoto atasimama imara sababu atakuwa na heshima ambaye amepata kwa role model yake, ambaye ni mzazi ama relative ama mtu ambaye ni mentor wake.
Mhm.
Asante.
Baada ya kujiunga na chuo cha Biblia Kapsabet, baada ya hapo, je, maisha ya kuwa shuleni na sasa unaingia kwenye huduma, kulikuwa na changamoto?
Yes. Kwanza kabla sijaingia Bible College nilipata changamoto nyingi sana.
Mhm.
Marafiki wangu waliniwacha wengi sana.
Mm. Aha.
Kwanza hao wenye ni marafiki tu wa kawaida ambao tunakuwa pamoja.
Mhm.
Vile tulimaliza form 4, kila mtu alitarajia kila mmoja unajua hiyo pressure, kila mmoja anaenda university, kila mmoja atakuwa yoyo, kila mmoja yani ana expect kila mtu atakuwa tu boy.
Career, ndio. Mm. Aha. Aha. Ndio.
Lakini sasa mimi nikabadilisha. Mimi nikaingia Bible College. Kuingia Bible College, vijana wenzangu wote wakaona ni kama umeingia mambo ya wazee.
Mhm.
Wengi waliniacha.
Je, ndio, kabla hujaendelea mchungaji, je, mtazamo wao ulikuwa nini haswa, ni nini na hata vijana wa sasa, je, wanachukuliaje uchungaji?
Mtazamo wao hata yes.
Ndio.
Sasa ndipo wakaona ni kama ni kitu ya zamani, ni kitu ambaye sio digital, si kitu ya swag.
Aha. Aha.
Hii kazi ya uchungaji ni kama kitu imepitwa na wakati ya zamani, hata hakuna, alafu hakuna mtu kwa kwetu.
Mhm.
Sasa hiyo familia yetu hakuna kijana mwenzetu ameingia, sasa hakuna role model.
Mm. Mhm.
Unajua saa hizi hata afadhali saa hizi mtu anaweza pata kwamba anaweza patia mtu moyo, aambie enda somea kama Pastor Nathan. Kama kuna daktari village wanasema enda somea udaktari kama Sharon ama kama nani.
Ndio.
Lakini sasa hakuna mtu amesomea ambaye ni rika yangu. So ilikuwa ni kitu odd one out.
Mhm.
Ni kitu ambaye ni kama mwendawazimu ama ni kitu mpya.
Aha. Mhm.
Ni kitu ambaye sasa ilibidi nisimame kama mimi.
Mm.
Nikajaribu kuangalia kila mahali, nikaona ni nani atanitia moyo na hakuna mtu ameingia. Mimi nikasema wacha niingie ili hata niweze nika prosper, alafu wengine wataona.
Mm.
Wengine wanafikiri hii kazi wakaona ni kazi ya hakuna pesa, ni kazi ya chini sana.
Aha. Mm.
Warembo hata hakuna mwenye anaweza kuona kama ni mtu anakuona poa, hii hakuna kitu.
Ndio.
Lakini mimi nikasema nitaprove. Wacha niingie hii kazi, nifanye kazi ya Mungu kwa bidii yangu yote na nitaweza kuprove. Mpaka saa hizi nikwambie Mili, mimi niko na wachungaji wanne ambao wanatoka eneo yangu ambao ni age wajana na wazee.
Mm. Mm. Age mate yako.
Age mate wangu hata ni wadogo kwangu, kakina Pastor Hilary Kemboi wa Kapsabet Bible College, wengine akina Masi, wengine wanasomea mambo ya theology sababu tu waliona kwamba huyu role model wetu ameweza, na kama Nathan aliweza, hata kama sisi vijana tutaingia.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Nilifikiri mimi nikienda Bible College sitapata vijana, tulikuwa wachache, lakini saa hizi ukienda Bible College, Bible College unapata kwamba kuna wenzangu, age mates wangu wengi ambayo wako Bible College.
Aha.
Mimi napatia advice kijana mwenzangu ambaye unahitaji kuingia chuo cha Biblia kwamba usione hiyo kazi kama ni kazi ya bure.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hiyo ni kazi na ni kazi ambayo ni career kama career zote, inaitwa theology.
Mm.
Unaweza anza na certificate, unaweza ingia diploma, unaweza ingia mpaka masters ukisomea hiyo theology. Ni career kama career zote.
Unaweza fanya upasta ukiwa na career ingine bado.
Unaweza ongeza career nyingine, lakini ni vyema kwamba ukiwa umeingilia hiyo ya theology, fanya iwe hiyo.
Mm.
Kama mimi sasa ni theology, mimi sijaongeza chochote.
Okay. Mhm.
Alafu nilipotaka kuingia, mama fulani anasema, "Pastor, sasa Nathan, sasa wewe unaingia hiyo kazi, si ujaribu hata Uongeze kitu ingine. Utaongeza, si uongeze kitu ingine.
Ehe.
Usomee hiyo na uongeze kitu ingine. Mimi nikamwambia siwezi ongeza ingine. Theology itakuwa yangu na nitatosheka hapo.
Mhm.
Na mpaka sasa mimi sina hata plan, sina plan ya kubadilisha.
Ehe.
Kama ni kubadilisha ni kuongeza.
Ehe. Bado umetosheka hadi sasa?
Kwa theology na kama ni kuongeza nitaongeza tu ya umungu tu.
Ndio. Mm.
Kama ni kuongeza labda ni plan kama Christian education ya kusomea tu mambo ya umungu tu, mambo ya kimungu Mungu.
Yeah.
Na mimi najua kwamba nitaweza na nitakuwa role model ya vijana wenzangu ambao wanahitaji kuingia kazi ya uchungaji.
Right. Nakuuliza mchungaji, baada ya college sasa, je, kulikuwa na ugumu wowote wakati sasa unaingia field kwenda sasa kuhubiri Injili?
Yes. Nilipomaliza Bible College mimi nikaenda Bomet. Kuingia Bomet kuna shida kwa wachungaji. Kawaida nikaingia Bomet ilikuwa rahisi. Lakini kuna changamoto ambayo inapatanga wachungaji, haswa wachungaji ambaye hawajaweza kuoa, ama wachungaji ambaye hawajaoa, ama wachungaji ambao hawana familia.
Mhm. Aha. Mm.
Ukiwa single, kama ni single pastor lady na single mwanaume, kuna changamoto unapata.
Wakati huu wote umekuwa single hadi ukamaliza chuo cha Biblia?
Nilikuwa single kabisa, sina mtu yeyote, sina mtu yeyote. Lakini nikaenda Bomet. Kufika Bomet nikahubiri injili kwa mwaka fulani hivi. Nilipokuwa pale nilikuwa nahubiri injili pia na tamauti yangu pia nilikuwa Bomet.
Mhm.
Na unajua hata kusema kweli kwamba ni hapo ndio niliweza kupata hata mchumba na mke wangu akatoka pale na nilifurahi sana.
Mchumba? Ehe. Ehe. Mm.
Basi nikamaliza Bomet na sikupata ugumu.
Mhm.
Kidogo nikaambiwa kwamba kuna nafasi kwa Chebisaas DCC ambaye ni AIC Ngenyilel.
Mhm.
Mungu akanipea kibali, nikaenda interview. Mimi ni mdogo kabisa, boy tu, hata sina kola, nilikuwa tu boy tu. Na nikaenda interview kuongea tu na wazee, au wazee wakaona kibali kwangu, wakanipatia kibali.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Niliomba, nilipokuwa nakuja Eldoret, sikuwa nimekanyaka Eldoret, kuishi Eldoret.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa natoka mara kwetu nikienda Bomet. Nilipokuja nikakuja kulala Missionary College, nikiomba Mungu, ui Mungu si unisaidie hata nifaulu.
Mm.
Kesho nikaenda interview na baada ya wiki mbili nikapewa kufanya kazi kama mchungaji katika AIC Ngenyilel Sinai, kwa wale wanajua hapa Eldoret.
Mhm. Aha.
Na baada ya hapo sasa Mungu akanijalia na sasa niko Kitale, kanisa inaitwa AIC Nuru.
Mhm.
Katika kazi ya kufanya uchungaji ama kupata pahali pa kufanya kazi, mimi bado sijapata hiyo shida. Lakini ninaambia kijana mwenzangu ama mchungaji mwenzangu ambaye anahitaji kwamba anahubiri injili, wewe endelea kufanya kazi ya Mungu. Mungu atakuandalia pahali ambapo utafanya kazi. Wewe kuwa tu na hiyo moyo ya kufanya kazi, Mungu ataandaa uwanja. Amesema kwamba mazao ni mengi, lakini wale ambao wanafanya kazi ni wachache. Sasa akasema wewe endelea tu kujaribu kuwa na hiyo moyo ya kufanya kazi. Mungu atakuandalia pahali pa kazi.
Alright. Mara nyingi tumeona ukihubiri kwenye hafla za sherehe na labda hafla pia za mazishi, na unapata kwamba unafanya vizuri sana pale katika kuhubiri. Je, unaona ni unafanya vizuri ukihubiri kanisani ama pia ukiwa field maybe kwa watu ambao wamehudhuria hafla?
Asante kwa hiyo swali. Mimi nilishukuru Mungu sana sababu sikasema najigamba. Hiyo kipawa ambayo unaona ikienda social media kila mahali, ukiona hata kwa YouTube yangu Pastor Nathan Rotich kwa YouTube, unapata mahubiri yangu ambaye imependwa sana na watu.
Ndio.
Na watu wanapenda.
Hatujawahi ona ambayo imewekwa ya service, lakini zile za sherehe zinapendwa sana.
Ni za sherehe, yes.
Mhm.
Hizo za sherehe zinapendwa sana sababu mimi katika mahubiri yangu ninatumia ujuzi ambaye ninasema kulete bringing the point home.
Mm.
Mimi ninatumia illustration.
Mhm.
Ninatumia mambo ambayo watu wanajua.
Mm.
Mimi nikikanyaga uwanja ambayo kuna pre-wedding, ninaangalia congregation na ninaona ni nini hao watu wanahitaji.
Mhm. Mhm.
Na ninasoma. Ninasoma na ninaona ninasoma vile jinsi congregation imekaa. Alafu ninaomba Mungu anisaidie hiyo injili ambayo nimepanga, ninaitumia hiyo kuweza kueneza hata na zaidi, ili wale watu ambao wananitazama waweze wakafanana. Sababu unajua kanisani watu ambao wamekuja kanisa ni watu wa kanisa. Wengi wao ni Wakristo.
Mm.
Lakini hao watu ambao umewapata kwa mazishi hawana Yesu. Na hatuendi mazishi kuhubiria huyu mtu ambaye ameaga dunia. Tunaenda kuhubiria wale ambao wanafanya nini? Wanasikiza.
Mhm.
Mimi nikienda ninaweza kuangalia kila mtu kama kondoo ambaye wamepoteza njia.
Aha.
Na ninahubiri nikiwa natumia yale wanajua kuonyesha Yesu.
Mm.
Ninatumia kile ambayo illustration ambaye hao watu wanajua.
Mhm.
Baada ya kuleta hiyo wanajua, ninaleta hii ya Yesu.
Aha.
Lakini ukitumia hii ya Yesu direct tu kuchapa hao watu hivi, unaweza stukia kwamba umeweza kuambush huyo mtu ambaye ni congregation.
Mhm.
Sasa mimi natumia mambo ambayo wanajua, wanafurahi, mambo ya kucheka, mambo ya kufurahi kabisa, ili huyo mtu akishapata hiyo kuangalia, mimi ninaangusha injili.
Mhm. Aha. Aha.
Hiyo ni ujuzi moja ambayo Mungu amenipatia, kwamba ninatumia yale ambayo yanajulikana.
Aha.
Kuleta hii ambaye labda hawa watu hawajui.
Mhm.
Yeah.
Changamoto inaweza kuwa nini wakati uko labda field?
Kwa hiyo kuhubiri katika uwanja, unajua changamoto ya uwanja haifanani na kanisa.
Ndio, maeneo, ndio. Aha.
Kanisa watu wametulia. Watu wametulia katika nyumba fulani.
Mm.
Lakini uwanja vitu, kuna watu wengine wanaendelea kupika chakula kule, wengine wanapika kelele huko, wengine wanafanya mambo tofauti tofauti. Lakini mimi kwa ujuzi ambayo Mungu ameweza kunipatia katika mambo ya uwanja ni kwamba fanya jambo, unafanya jambo ambaye itaweza kuweza kushika akili za kila mmoja, kushika mawazo ya kila mmoja. Watu wasiwe watu ambayo ukiwa unahubiri, unajua kanisani watu wametulia na kila mtu amekuja kanisa kwa kusudi ya kusikia injili. Lakini mtu amekuja sherehe kukuja kuimba, mwingine amekuja sherehe kukuja kulia mazishi.
Mm. Mhm.
Lakini wewe umeenda kupeana injili ambaye injili haikuwa program ya huyo mtu.
Mm.
Ametoka nyumbani akisema ninaenda kuimba kwa sherehe. Lakini Mungu akakuja na injili.
Mhm.
Lazima utumie njia tofauti ambayo Mungu amekupatia uweze ukahubiri injili kwa uwanja kwa njia tofauti na ile ya kanisa. Ya kanisa ni tofauti sana. Mungu anakupatia njia tofauti sababu watu wametulia wakikusikiza.
Ndio.
Lakini hapa watu hawataki injili, ni watu ambao wamekuja tu, wengine ni hata wengine ni wako na madhara ya dawa za kulevya, mambo mengi.
Ndio. Mhm.
Lakini wewe unafaa kupeana injili ukijua kwamba hao watu hawako wanakujia injili, lakini ni wewe umeleta injili ambayo ni haikuwa inahitajika.
Mhm. Aha.
So unahubiria kutumia yale ambayo wanafurahia ili ulete hii ambayo labda hawatafurahia.
Mhm.
Lakini mwisho hii ni neno ambaye Mungu atatumia Roho Mtakatifu aweze akainstall katika moyo ya kila mmoja ambaye anakusikia uwanjani.
Mhm. You're right.
Yes.
Aha. Mara nyingi mchungaji, tumepata kusikiza kwamba mchungaji akibarikiwa labda baada ya muda fulani akawa na vitu vyake, akawa na gari nzuri. Wajua watu wanaweza uliza huyu mchungaji tu kama hana mshahara, hakuna kazi yoyote anafanya, je, pesa hizi zinatoka wapi? Magari haya yanatoa wapi?
Mimi huwa na advice mtu, ninatumia mambo yangu, siwezi nikatumia mengine. Pesa hakuna katika hii kazi ya uchungaji, sababu pesa si kwa hiyo kazi, bali mwenye anashika pesa ama mwenye anashika mali ni Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Ukitafuta mali utapoteza Mwenyezi Mungu. Tafuta Mwenyezi Mungu. Ukishatafuta Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakupatia mali. Mali si eti mali iko kwa kazi.
Mhm.
Mali iko kwa mwenye kazi. Mungu ndiye mpaaji wa baraka. Wanasema do not love the blessing than the blesser.
Ndio.
Penda yule ambaye anapeana baraka, ili huyo ambaye anapeana baraka atakupatia baraka.
Aha.
Lakini ukipenda baraka, mtu anabarikiwa na Mungu anapenda pesa kushinda mwenye anapenda pesa. Mwenye alipeana pesa ako na nguvu ya kurudisha. Mtu anapenda kazi yake mpaka anasahau Mungu ambaye alimpea kazi. Mimi nikasema usipende kazi.
Mhm.
Penda yule ambaye alikupea kazi, sababu ako na nguvu ya kukuongezea mamlaka na hata kukutoa.
Mhm. Mhm.
Kitu kizuri, heshimu mwenye alikupea kazi, huyo ni Mwenyezi Mungu. Mimi naambia kila mmoja mchungaji, usitamani chochote ambacho utapata, usitamani the product, lakini tamani yule ambaye anapeana hiyo product.
All right. Mhm.
Tamani yule mtu Mungu ambaye anakupatia kazi, na zaidi ya yote atakuinua na akuinue zaidi. Mimi nimeinuliwa kwa njia tofauti na mimi nashukuru Mungu kwa hayo. Kuinuliwa si lazima kwamba mambo mengi, lakini kwa jinsi ninajijua ninaona kwamba nina grow kwa step moja, kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Mbona?
All right. Mhm.
Sababu ya kuheshimu mwenye anapeana mamlaka.
Mhm.
Ndugu yangu, dada yangu, mama ambaye unanisikia, usiheshimu mamlaka, heshimu mpeanaji wa mamlaka na atakuongezea mamlaka.
Mhm. Mhm. Mchungaji, mara nyingi tuna Wakristo wengi wanaweza kuwa wamelelewa katika dini fulani, kanisa fulani, lakini unakuta kwamba anaweza toka kanisa fulani hadi kanisa lingine hadi kanisa lingine. Je, reason ni nini na labda wachungaji wanafaa kufanya nini katika hali hiyo?
Hiyo tabia ya kuhamahama kwa kanisa huko leo hapa kule kule inatokana na mambo mawili. Shida huenda ikatokea kwa yule ambaye anachunga kondoo ambaye ni mchungaji, na shida inaweza tokea kwa kondoo mwenyewe. Ikifika wakati ambapo huyu mchungaji aangalii kondoo, anajiangalia. Mchungaji hafai kujichunga, anafaa kuchunga kondoo. Sisi tunaitwa shepherds. We are shepherds. Lakini tuko na mwenye anaitwa chief shepherd ambaye ni Mwenyezi Mungu, ambaye ni Yesu Kristo ambaye alituita ni chief shepherd. Sasa sisi tunafaa kama mchungaji unafaa kuchunga kundi la kondoo. Alafu pia ili hawa kundi la kondoo wasitoroke lazima uwalishe. Sasa ikifika wakati mchungaji anajilisha, ndiposa kondoo wanatoroka.
Lakini ikifika wakati mchungaji anaendelea kulisha kondoo, Yesu analisha mchungaji, mchungaji analisha kondoo, kondoo wataendelea kunawiri. Shida ya pili iko hivi, kondoo mwenyewe. Kuna kondoo ambaye ashibi, kuna kondoo ambaye unamlisha lakini bado ashiki, na ndiposa unaona wanatoroka wakitoka hapa na kule. Sasa nataka ujichunguze wewe kama kondoo, wewe ndio shida, ndio unatoroka kwa kanisa hili mpaka kanisa ingine, ama shida ni huyu mchungaji atakuchunga vizuri, ama wewe hauchungiki?
Mchungaji.
Kuna watu ambao unapenda hawapendeki, kuna watu kama hao unapenda hawapendekagi mpaka wanatoroka. Nauliza tu swali kwamba je, shida iko kwako wewe kama kondoo ama kama wewe mshiriki, ama shida iko kwa mchungaji?
Alright.
Ujichunguze na Yesu ataendelea kukuhifadhi. Endelea kuheshimu Yesu ambaye ni mchungaji mkuu, ili atamsaidia mchungaji wako na wewe ataendelea kukuchunga.
Karibu na tamati, labda tunajuaje, tutabainisha namna gani wachungaji wa kweli katika era hii na wale ambao si wa kweli?
Hiyo tu ndio kitu ambayo nimetaja. Ikifika wakati ambapo mchungaji amtazami, inaitwa being Christ centered. Katika hiyo injili ambayo mchungaji anahubiri, ako mbali kiasi gani na Yesu? Yaani, what does the teacher say about Jesus? Anasema nini kuhusu Yesu? Unajua kuna kujihubiri ujulikane kushinda, na ni makosa kujulikana kushinda jinsi Yesu anajulikana. Mimi hata nisijulikane, nilisema kabisa heri nisijulikane, lakini mradi kwamba kama Yesu amejulikana na nisijulikane ni sawa. Target yangu ni kwamba wacha Yesu ambaye alinituma aonekane. So swali kwa huyo mchungaji wako ama mchungaji false teacher ama nini, uliza kwamba je, anahubiri Kristo ama anajihubiri? Anajulikana ama Kristo ndiye anajulikana? Ya pili, unaweza
Tutajuaje? Labda kusema Bwana asifiwe, kila mmoja anasema, kushika Biblia, kila mchungaji anachukua Biblia.
ukisoma kwa Matthew chapter 12 verse Matthew 12:33 unapata Biblia inasema kwamba utaweza kujua kwa vitendo vyao. Unaweza kujua kwa vitendo vyao, pia kwa maneno yao. Unaweza kusense kwa maneno yao kwamba huyu mtu anahubiri mali kupata mali ama anahubiri watu wapate Yesu. Alafu kitu ya mwisho unajiuliza kwamba does this teacher preach the gospel? Anahubiri injili. Alafu pia does this teacher exhibit character, hiyo tabia ya huyu mchungaji. Ako na tabia ya kuchunga kondoo ama kondoo pia ni afadhali? Unajua kuna mchungaji ambaye kondoo ni afadhali. Yaani anachunga kondoo lakini kondoo ndio anamchunga yeye. Yaani ako na shida ambaye yeye hata karakta yake sio kama ya mchungaji. Tuwe wachungaji na wachungaji ambao wanahubiri yule mchungaji mkuu. Shepherd who is preaching the chief shepherd. Na tunajua kwamba Mungu ataendelea kutuinua. Wewe kama kondoo, kuwa mtu mshiriki ambaye anashiriki ndani ya Yesu, sio ndani ya watu. Usimuone mchungaji, muone yule ambaye amemtuma mchungaji. Muone yule mchungaji anahubiri. Iwapo anahubiri huyo Kristo, mtii huyo Kristo. Usimfuate Paulo, usimfuate Apollo, usimfuate Kefa, Peter. Mfuate Kristo ambaye ametuma Peter, ametuma Apollo na akatuma Paulo. Naam.
Nashukuru kwa sababu ya muda mchungaji, sina budi ila kutamatisha kipindi hiki. Labda maneno machache tu kwa mtazamaji wetu tunapomaliza kipindi chetu cha Pastor's Desk.
Ninashukuru sana Mili kwa maisha yangu. Mimi ni pastor ambaye ninaona kwamba nimekaza sana katika maisha ya vijana. Nimefungua group kwa Facebook. Vijana wote kama uko na, ama mtu yeyote uko na smartphone. Inaitwa Daily Inspiration by Pastor Nathan Rotich. Ukiwa unafungua mambo mitandao ya mambo mengine, waje ingia. Nikasema vijana wetu waje waingie hata pia hii ya Daily Inspiration by Pastor Nathan Rotich. Pia Mungu akanisaidia nikafungua YouTube channel ambaye si posti chochote, ninaposti tu injili ya Mungu. YouTube channel unafungua Pastor Nathan Rotich na unapata mahubiri yangu, unapata nyimbo kadha wa kadha. Hiyo ni njia moja ambayo mimi nimetumia injili. Pia katika maredio Mungu amenipatia kibali, ninahubiri katika. Kuna watu hawahisi vizuri kwamba ati sio mzuri mchungaji ahubiringi kwa redio, lakini mimi nikasema hiyo ni mahali Mungu amenipatia. So unaweza kunipata pahali popote pa kuhubiri injili. Nataka nikwambie kitu moja msikilizaji. Ukipewa kipawa, tumia. Mungu alinipea hii, ninatumia jinsi ninaweza na jinsi Mungu ameniwezesha. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Amen, amen, amen.
Nashukuru sana mchungaji kwa kufika studioni na nasema asante kwa kuweza kutenga muda pia kwa sababu ya kipindi hiki.
Asante.
Utakaporudi Kitale AIC Nuru, wape salamu zetu.
Yeah, I see Nuru. Yes. Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, lisilokuwa na budi hubidi. Mimi naitwa Millicent Yego, kimekuwa kile kipindi cha Pastor's Desk na Pastor Nathan.